Waziri Mkuu wa DRC Judith Suminwa hapo jana alizindua kampeni ya kitaifa ambayo ilipewa jina la Congolese Telema, kwa maana ya Wakongomani simameni, kampeni inayolenga kuhamasisha raia kupigania nchi yao dhidi ya kile alichosema ni uvamizi wa Rwanda. Katika hotuba yake iliyorushwa kupitia televisheni ya taifa, Waziri Mkuu Suminwa amewataka raia walioko ndani na nje kuthamini nchi yao kokote walipo.
Au-delà du front militaire, cette guerre est menée sur plusieurs autres fronts.
Mbali na mapambano ya kijeshi, mapambano haya pia yanafanyika katika nyanja kadhaa.
On l'a dit, le front diplomatique, judiciaire, économique, médiatique et spirituel.
Tumesema kuanzia diplomasia, mahakama, kiuchumi, vyombo vya habari na kiroho.
Mais le plus important est porté par le peuple congolais, le Front populaire.
Lakini lile la maana linafanywa na ninyi Wakongomani. Ni muhimu kuipa vita hii nguvu ya umoja wetu, ambayo kila Mkongomani ahamasike popote alipo kwa kadri ya nguvu na uwezo wake kutetea taifa letu.
Populaire. Il est fondamental de donner à cette guerre la force de notre unité, celle où chaque Congolais se mobilise de toutes parts, à la hauteur de sa capacité et de ses moyens pour défendre notre nation.
Hatima yetu inategemea hilo. Ndiyo maana tunawaalika Wakongomani wa kike na kiume, Wakongomani wa kati, Haut-Katanga, Lualaba na kadhalika.
Notre destinée en dépend. C'est pourquoi nous vous invitons, Congolaises et Congolais, du Congo central, du Haut-Katanga, du Lualaba, tous de nous tenir debout avec toute notre volonté de défendre notre mère patrie, la République démocratique du Congo.
Sote tusimame kwa nia moja kuilinda ardhi yetu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni sauti yake Judith Suminwa, waziri mkuu wa DRC. Jeshi la DRC limekanusha madai kwamba wapiganaji 20 wanaohusishwa na mauaji ya kimbari nchini Rwanda walinaswa katika ardhi yake, wakiitaja video iliyowaonyesha wakikabidhiwa kwa Rwanda na waasi wa M23 kuwa ni ya uongo na propaganda ya Kigali kutetea uvamizi wake. Tukisalia DRC, mamlaka nchini humo imewaachilia kwa masharti viongozi wawili wa upinzani waliokuwa wanazuiliwa, Mike Mukebayi na Seth Kikuni. Waziri wa sheria Constant Mutamba amethibitisha na kusema watu wengine kadhaa pia wameachiliwa kwa msamaha wa rais. Jeshi la Uganda limethibitisha kuwatuma wanajeshi zaidi kwenye mji wa kaskazini mashariki mwa DRC kupigana na makundi ya waasi, wakati huu hofu ya mzozo unaoendelea mashariki mwa nchi hiyo kuenea kwenye ukanda ikiongezeka. Undani wa taarifa hii na Victor Moturi.
Msemaji wa jeshi la Uganda Felix Kulayigye amesema wanajeshi wao wameingia kwenye mji wa Mahagi, taarifa yake ikiongeza kuwa kutumwa kwa wanajeshi hao ni kutokana na ombi la jeshi la Kinshasa kufuatia ripoti ya mauaji ya raia yanayotekelezwa na waasi wanaofahamika kama Codeco. Mji wa Mahagi uko kwenye jimbo la Ituri ambalo linapakana na Uganda, na Februari 10 mwaka huu watu 51 waliuawa na wapiganaji hao kwa mujibu wa mashirika ya kibinadamu. Kwa muda kundi la Codeco limekuwa likidai kutetea maslahi ya jamii ya Walendu ambao ni wafugaji dhidi ya Wahema ambao ni wakulima. Tayari Uganda ina maelfu ya wanajeshi wake kwenye jimbo la Ituri chini ya makubaliano na serikali ya DRC, ambapo mwezi uliopita pia ilithibitisha kudhibiti mji wa Bunia. Wadadisi wa mambo wanasema uwepo wa wanajeshi wa Rwanda na Uganda kwenye maeneo ya mashariki mwa Kongo kutachochea vita ingine iliyofahamika kama vita ya pili ya Kongo iliyoanza mwaka 1998 hadi mwaka 2003 ikihusisha mamia ya wanajeshi kutoka mataifa mengine ya Afrika.
Na Victor Moturi. Mamlaka nchini Uganda zimethibitisha kifo cha mgonjwa wa Ebola na kufanya kuwa mgonjwa wa pili kufariki na wengine zaidi ya 10 kuthibitishwa kuwa na maambukizi. Shughuli za kuwatafuta Wakenya waliotoweka kufuatia shambulio la wanamgambo wanaoshukiwa kutoka nchi jirani ya Ethiopia wikendi iliyopita katika eneo la mpaka la Todonyang, kaunti ya Turkana zinaendelea, shirika la Msalaba Mwekundu limesema. Misri imesema inapinga jaribio la kuunda serikali mbadala nchini Sudan, Cairo ikionya kwamba majaribio kama hayo yatafanya hali kuwa ni mbaya na mgogoro wa kibinadamu kuongezeka.
RFI Goma 98.0 FM.
Msikilizaji, usikose pia kuendelea kufuatilia matangazo haya mitandaoni. Nchini Tunisia, na wala si Tanzania nilivyosema katika vidokezo. Nchini Tunisia, kesi inayohusisha viongozi kadhaa wa upinzani ambao wanatuhumiwa kupanga njama za kufanya uhaini inatarajiwa kuanza Jumanne wiki hii, huku wakosoaji wa serikali na makundi ya kutetea haki za binadamu wakisema kesi hiyo imechochewa kisiasa. Mamlaka ya afya nchini Afrika Kusini imewahakikishia raia kwamba mlipuko wa mpox nchini humo umedhibitiwa, ikiwataka wananchi kusalia katika hali ya tahadhari iwapo kutakuwa na ongezeko la wagonjwa au kuibuka kwa aina mpya za maambukizi.
Waziri Mkuu wa Mauritius Navin Ramgoolam amekaribisha matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump ambayo yaliashiria kwamba Washington inaweza kuunga mkono makubaliano kuhusu udhibiti wa visiwa vya Chagos ambapo Marekani na Uingereza watakuwa na kambi ya kijeshi. Rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo hapo jana aliendeleza kampeni za kutaka kurejea tena ikulu katika uchaguzi wa urais Oktoba mwaka huu, huku akiwataka wafuasi wake kuwa wajasiri na kumsaidia kufanya kampeni licha ya kwamba jina lake bado haliko kwenye sajili ya wapiga kura.
RFI.
96.9. Uingereza na Ufaransa zimesema zinafanya kazi na Ukraine kuhusu mpango wa kumaliza vita na Urusi, tangazo linalotolewa wakati huu waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer akiwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Ulaya. Maelezo zaidi na Paul Nzioki.
Akizungumza saa chache kabla ya kikao hicho, Waziri Starmer amewataka viongozi wa dunia kufanya kazi pamoja kuhakikisha Ukraine inakuwa salama, siku chache kupita tangu kutokea majibizano makali kati ya Rais Volodymyr Zelensky na Donald Trump. Starmer amesema nchi yake na Ufaransa pamoja na mataifa mengine mawili au matatu ambayo hakuyataja, alisema wanafanyia kazi mpango wa amani ambao baadaye watauwasilisha kwa Marekani. Tangu kuvunjika kwa mazungumzo kati ya Rais Trump na Zelensky Jumaa ya wiki iliyopita, viongozi wa Ulaya wameingiwa hofu ikiwa Marekani itasitisha usaidizi wake kwa Ukraine, wakiwataka viongozi wa nchi hizo mbili kumaliza tofauti iliyojitokeza. Marekani ilitaka kwanza Ukraine itie saini mkataba wa kuruhusu Washington kuchimba madini yake kabla ya mazungumzo mengine kuhusu hakikisho la usalama wake, mpango ambao Zelensky hakukubaliana nao. Mkutano wa jijini London unaokutanisha viongozi toka Ulaya ikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Denmark, Italia na Uturuki, NATO na Umoja wa Ulaya kuzungumzia vita vya Ukraine na namna ya kuvimaliza.
Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema mabadiliko ya ghafla ya Marekani katika sera yake ya mambo ya nje kwa kiasi kikubwa yanawiana na msimamo wa Urusi, wakati huu Marekani ikianza kurejesha uhusiano wa kawaida na Moscow. Chombo cha anga cha binafsi cha Blue Ghost kinachomilikiwa na kampuni moja kutoka Marekani kimetua mwezini na kuwa chombo cha pili kufanya hivyo. Kufuatia mashambulio kadhaa ya roketi kwenye ardhi yake, mamlaka za Israeli zimetangaza kuzuia kuingizwa kwa misaada yoyote kwenye eneo la Gaza, hatua inayokuja saa chache baada ya pande hizo kushindwa kukubaliana kuhusu mpango mpya wa usitishaji mapigano baada ya ule wa awali kutamatika. Na wabunge nchini Iran wamepiga kura kumwondoa kwenye nafasi yake waziri wa fedha kutokana na kile wamesema ni kuendelea kuzorota kwa uchumi wa taifa hilo.